Asanteni sana.
Viva wamama, viva. Organize. I want to hear you say it again. Organize. Very good. Organize to take political power. Sindio? Because without political power, all these things we are speaking here, they are not going to happen. Lazima wamama wawe pale kwa kukata keki. Wamama hai. Wamama hai. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi?
Saa ile tunafungia wamama hata kuafford kuzaa huyo mtoto hata akiwa nyumbani haiwezekani. Linda mama siku imeisha, sasa hata kwenda hospitali ni shida. I think we need to have sustainable solution. And I'm glad Honorable wetu Wamuchomba, she is very vocal. And it is our prayer as women that the next election we have 50 to 60 women as vocal as Wamuchomba. Because if that does not happen, affordable and accessible, this is not a country anymore. And I think going forward, Muhesh, please recruit, saidia our wasichana na sisi wote, be our role model. Because come 2027, you will be shocked. Ile two-third gender tunalilianga, mutashtuka. Will all of us be in that parliament? Asanteni sana, and God bless our women and our children and our sons. Thank you.
Viva mama, viva. Nataka makofi, makofi ya huyu mama, makofi, makofi. Oh, thank you very much. You know, she has rightly put it that we need women to occupy the spaces of advocacy. And spaces of advocacy in Kenya can only be efficient if you lead civil societies as women, lead parastatals as women, lead government as women. And that is why some of us are fighting the way we are fighting politically, so that we can create for you a space. Do you want the space? Yes. Ninataka kuwaona nyinyi wote Bunge la Taifa 2027. Hello? Nataka kuona Gen Z, wa mama millennials, wa mama wale wako miaka yangu, wale wamenipita miaka yangu, wale wa menopause, wote. Tupatane bunge, wa mama hai. Wa mama hai. Tutakuwa na combination ya wamama wote. Wale wananyonyesha, wale wamebeba, wale wamebebeshwa, wale wanyonyesha, wote si ni wetu. And when I speak about women and health, matters health, I think women are the victim of any ill health policy in Kenya. We are the victims because mzee akiwa mgonjwa ni mzigo wa mama. Mtoto akiwa mgonjwa, na youth wakiwa wagonjwa, na wakongwe wakiwa wagonjwa, na mhubiri akiwa mgonjwa, na mama mwenyewe akiwa mgonjwa, wamama mtabeba mzigo tena? No, that is why we are here, because we want to say sisi ndio tunabeba mzigo. Punda imefanya nini? Mnataka nini? Mnataka kupumzika, sio? Very well. Amongst the people that are here, we have one honorable lady who came to parliament through nomination as a senator. And we have seen her in the corridors of justice trying to fight for her rights. And that lady is actually taking the footstep of this giant, yours truly, Mama Makelele Gathoni Wamuchomba.
Unajua in Kenya, if you speak sense, if you speak sense and you're audible, they call you Mama Makelele. If you walk strongly and boldly, they call you Mama Maringo. If you are bright and intelligent na unasoma, wanakuita Mama Chopi. Alafu ukikataa kuwekwa kwa box na kupangwa na wanaume katika political space, wanasema wewe ni bad girl. Eh? Sasa mnataka niendelee ama niguague? Niendelee? Niendelee? Tuendelee? Mbona sisikii tuendelee? Sasa hiyo maneno yote mnataka kuniita, hiyo yote muniite yote, lakini haki ya wamama lazima itetewe na itendeke. Hebu kwanza nisikie kutoka kwa huyu mama. Huyu mama ni rafiki yangu sana na napenda vile anaongeanga maneno ya wamama. Eh? Hebu tuambie majina na utuambie kwa nini mimi nilikujua.
Habari zenu? Kwa majina naitwa Victoria Atieno, natoka kwa Islam, iko hapa chini informal settlement ya Mathare, na nimefurahi sana kwa sababu sisi wote tuko hapa. I am here to stamp with authority ya kwamba sisi kama wamama tuko tayari kupigana kwa njia yoyote, kwa kila kitu yenye tuko nayo. Wamama hatutanyanyaswa tena, hatutadhulumiwa, hatutakuwa stigmatized kwa sababu mnatupatia mimba, tukitoa hizi mimba mnatustigmatize kwa community. Mnatupatia mimba, mnaturuka, tukiongelelea nyinyi ndio mnakuwa frontline kutustigmatize. Nimewaambia tuko hapa tayari na tuko tayari kupambana na wale wote ambao wako kinyume na sheria yetu, si ndio? Tuko hapa kupambana na nyinyi, hatutacheka na nyinyi. Asanteni.
Again. Hebu kuja, hebu kuja, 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 kuja. Kuja, kuja, kuja. Hebu tusimame, hebu tusimame, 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 tusimame. Tusimame, tusimame kwa wamama ambao wanatuona kwa TV, wale wanatuona kwa social media. Tuko na slogan ambayo tunaanza ya kuambia wamama musilale. Ile wimbo tulikuwa tunaimba wakati wa Martha Karua, wamama musilale, bado mapambano.
African women on the front line. Educate, liberate. Mama asifiwe, asifiwe tena na tena na milele na milele. If you strike a woman, you strike her. Ukimshika mwanamke umemshika jabali. Na sisi tuko rada, wakae wakijua kwanza sisi ma Gen Z. Na itakuwa rahisi. Unaona? Venye wanataka kutukujia hivyo head on, hata sisi tutakujia hivyo head on. Juu hakuna venye nitaingia kwa nyumba saa 5 ati juu naogopa. Ati nitaingia nyumba, nitaambia sister yangu aingie kwa nyumba 5 juu naogopa safety yake. Unaona? Na sisi kama wanawake hatutanyamaza na hatutachoka. Hata hizo street tutazioccupy. Mkituua na muwe bado mabwana zetu, mabrothers zetu, we will occupy. Na tutatishwa na anything. So wenye na au leaders wenye tumewa elect, mmeona kama madam wetu hapa, niliwatch nini yako kwa iko nini. Unaona? Hiyo struggle kwa ukijua sisi tuko nyuma yako. Hata wakukataa ukatae, waambie uko na watu wako. Na tutishwi. African women on the front line, organize, educate, liberate. Mama sifiwe. Wamama wetu imara, imara. Wamama wetu imara, imara. Na Kenya yetu imara, imara. Wamama tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu tujenge haki kwa mapinduzi. Wamama wetu imara, imara, imara. Viongozi